Unapoona kuna roho za wizi kwenye kanisa, tafsiri yake ni nini? Kuna watu ambao tunawatesa wa upande wa pili. Wanapotazama kesho, wanajua kabisa hawa tukiwaacha ndio wanaokwenda kutawala Iringa hii na wanakwenda kutawala Tanzania hii. Lazima tuanze kuwakatisha tamaa leo. Lakini maandiko yanasema katika mstari wa 12, kwa kadiri ya ambavyo wana wa Israeli walizidi kuteswa ndivyo walivyozidi kuongezeka na kuenea. Hii ni kanuni ya ajabu ya Mungu aliye juu, ya neema na rehema juu yetu sisi, ambayo inatufunika kama baraka ya ajabu. Mpango wa Mungu kuruhusu changamoto ni kwamba ukaongezeke na kuenea kwenye uso wa dunia. Maisha yako yakaendelee, kibali chako kikaendelee, maendeleo yako ukazione hatua, pesa zako zikaongezeke, ukawe na hasira kwenye hatia ya kwamba kwa kuwa wananipiga vita, ninaazima kiberiti wananikataza, ninaomba mboga wananikataza, ninaazima nguo wananikataza. Mungu anasema wanakukataza kwa sababu nataka ukawe na za kwako na ukaongezeke, nataka ukanunue kiberiti cha kwako na ukaongezeke. Wakikunyima pesa ni kwa sababu ya maandiko yanataka uongezeke na kuenea. Pigie Yesu makofi mengi ya shukrani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ukiazima fedha kwa mtu akakupatia, anakulemaza, anaua usienee na kuongezeka. Lakini akikukataza akasema sikupatii, maana yake kibiblia Mungu hana mpango wa wewe uaibike, ana mpango wa wewe ujiongeze kwenye akili yako ya kwamba hivi na mimi siwezi nikawa kama yeye, siwezi kumiliki vitu vyangu, siwezi kuwa na utawala wa kwangu, siwezi kuwa na baraka za kwangu. Kwa hiyo kwenye changamoto zako kuna mpango mzuri na kuna mpango mkubwa wa Mungu kuweza kukuinua na kukuwekea nyota za kifalme kwenye mabega yako, kama wale majeshi wakistafu na wakifuzu wanaachiliwa nyota za madaraka kule jeshini. Ndivyo ambavyo Mungu anataka akupe upako wa kibali cha ufalme. Maana Biblia inasema Yesu vile ambavyo alikubali kuingia kwenye mateso, akaenda kaburini, akanyenyekea hata mauti, akakirimiwa jina lipitalo majina yote, na ndiye mfalme wa wafalme. Ninakutangazia leo, wewe ni mfalme kwenye familia yako, wewe ni mbarikiwa kwenye familia yako, wewe una nguvu kubwa sana. Hata kama umetoka kwenye makabila yasiyohesabika, wewe utakuwa wa kwanza kuwa Yefta Mgileadi katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi watakudharau kwa sababu mama yako ni mwanamke kahaba. Haijalishi watakudharau kwa sababu umesoma shule na vyeti vyako vina alama za chini. Haijalishi sura yako ni mbaya, ni ngumu au haieleweki. Ninachojua ni jambo moja, katika ulimwengu wa roho una upako wa kifalme, una mamlaka ya kifalme na una haki ya kubarikiwa. Na ninakutangazia kuanzia sasa, lile neno lililosema watakao kubariki wamebarikiwa likawe upande wako tangu sasa. Kila watakaologa maisha yako, kila watakaopasua mayai au watapasua nazi njia panda, Yesu alipasuliwa msalabani ili aje apindue kila vita ambayo itakurudia, itarudi kwao mara saba katika jina la Yesu aliye hai. Hebu simama useme amen. Sema tena amen. Kama lilivyo Biblia inasema, kwa kadiri ya walivyozidi kuteseka ndivyo walivyozidi kuenea na walivyozidi kuongezeka. Na hapa anaposema walizidi kuenea,